Siku hizi madhabahu imekuwa ndo inatoka vitu za kipuzi kabisa. Before we used to believe that madhabahu ni place takatifu ambapo watu wanapokea uponyaji, wanapokea wokovu. We used to respect madhabahu because we used to believe that that place is anointed by God and that place is holy. No nonsense can take place kwa madhabahu. But nowadays, mambo mingi sana za kipuzi, clout chasing, zinatoka kwa madhabahu. Pastor Gilak, brother to Pastor Ezekiel, mwenye anashiriki kwa kanisa la New Life, lakini yeye ako pale Kisii branch, New Life Kisii branch. Ameleta kijana ambaye ameweza kumeka very serious, serious allegations zenye hazihusu, mnadhani mmeongelelea Bahati peke yake, but zinatuhusu sisi kama Wakenya. Watu ambao wamekuwa wakienda missing, wakipotea, mwisho wanapatikana wameuliwa. Those are our fellow Kenyans, our families, our relatives. So inatuhusu vibaya sana. This kijana ameenda kwa madhabahu akapewa microphone na aka-accuse Bahati. Bahati huu Bahati mtoto wa Diana. Akamwaccuse kwamba Bahati ndiye mkubwa wao kwa kikosi cha kuua watu na kuuza sehemu za mwili, organs. Ameaccuse Bahati na hadi anajua place Bahati anaishi. You know? Ameaccuse akasema kwamba Bahati ndiye mkubwa wao na aka-accuse hospitals mbili ziko LD na moja iko Lavington. Ati wanashikanga, they kidnap people, wanawapeleka kwa hizo hospitali, wanatolewa organs and then wanatupa miili zao. That allegation is very serious. Bahati mwenyewe amesema ataenda kotini na huyu kijana na huyu pastor, it's okay. Bahati, wenda kotini, jitetee kivyako, but that allegation, it's very serious to us Kenyans and we have to take it serious because inatuhusu. Uwe kama Mkenya, mi kama Mkenya, hii allegation inatuhusu, manake wanaopotea na kupatikana wameuliwa ni familia zetu, ni mandugu zetu, relatives wetu, watoto wetu, ni Wakenya wenzetu. So we want to know why and wapi organs zinapelekwa. We want to know kwa nini. If ni ukweli mtu kama Bahati tumpee support kwa mitandao hivyo na bado aende akidnap watu wetu wamalize. We have many questions. Lakini kama pia ni clout chasing kwa madhabahu, Bahati should take them to court with no mercy. With no mercy. And it's so sad that pia hii hatuamini because Bahati mwenyewe tumemzoea ni mtu wa clout chasing. Could it be ulituma mtu, Bahati alituma mtu aka clout chase kwa kanisa? We know Bahati is a clout chaser. And every time Bahati anaelekea kuachilia wimbo, lazima kuna hizi takataka za clout chase zinatokea na zinakuanga very serious allegations. But could this be true because this young man alimention hospitali, sijui Oasis in Eldoret, alimention the hospital names? So could it be true? Could it be true? One thing I know, hawa watu wenye wanapoteanga organs zinapatikana haziko, huo watoto wanakidnapiwa. The people behind these jobs ni watu wako juu sana. Ni watu tunawajua vizuri sana in the government, just that we can't recognize them because they are paying people to do the job. For example, juzi kuna kasichana kalishikwa kamekidnap mtoto kakawapeleka somewhere. Alisema aje boss? Oh, boss anaitwa hivi, anaitwa hivi. Uko na picha yake? Sina. Na huyo boss alikuwa wapi? Ruiru. Alisema huo anaitwa Mose, anaishi Ruiru, sijui wapi. Eh? Na Bahati ni wa Ruiru. And now obvious huyo Mose angeshikwa angesema bado ako na boss. They don't do these dirty jobs direct. So is Bahati part of problem in Kenya ambayo inameza watoto wetu? Na hata kama ni sacrifice, how many do you need for you to stop? Because if we can count the cases of watu kupatikana wametolewa, wameuliwa, wamedisappear, especially mwaka pekee ni wengi sana. So why? Again, we have DCIs in Kenya. We have, yani tuko na operation ya polisi in Kenya. Why is this boy still walking free? Huu kijana alikuwa kwa hii kanisa ya Gilak pale New Life in Kisii. Why still this guy walking free? He should be arrested.
Isifike mahali ambapo mtu anakuwa mbaya, anafanya madhambi zake, ana cause harm and then anaenda tu kwa kanisa, ana confess, anaokoka and that's it. When it comes to law and giving people justice, we actually don't care about your wokovu. Whether uliokoka ulifanya nini, you still owe some people something and those people deserve justice. So DCI wanafanya nini kushughulikia huyo kijana? Manake tunataka kuona pale kwa pages za DCI Kenya. We want to see that this boy has been arrested to testify that, give evidence and also to arrest the rest of the team members if it's true. Sai Kenya no one to trust. Si hata nyinyi mumeona juzi watu wameenda wakaibiwa kwa hoteli. Kileleshwa Lavington, where was it? Watu wameenda wakaibiwa kwa hoteli na mabunduki. And then what happened? Kijana Ochieng alikuwa kijana wa lawyer. Alikuwa anaiba na bunduki ya babake ambaye ni lawyer. So who are we going to trust if lawyer anapea kijana wake bunduki aweze kucause harm nayo aibe? If lawyer mwenye anafaa kuwa amesomesha watoto wake wajichukulie utajiri through knowledge hajafanya hivyo, if watoto wake ni wezi na anawapea bunduki yake yeye kama lawyer mwenye anajua sheria, anapeana bunduki yake kwa kijana yake aende amalize watu waibe. Who knows wangapi wameuliwa na huyo kijana? So who are we going to trust in this country? Of which Uhuru Kenyatta mentioned that huyu lawyer seems straightforward and now we have started seeing it. So if lawyer atafanya kitu kama hichi, who are we going to believe? Huyu kijana anafaa kushikwa. Allegations alimake ni very strong, ni maneno makubwa kubwa sana kutamkwa kwa kanisa and I don't understand kwa nini nyinyi watu mumeokoka. Who said just because umeokoka you have to be mjinga? Who said you have to be stupid just because umeokoka? Huyu kijana anasema crimes amefanya and you are there shouting amen. You are shouting amen to what? Watoto wa watu anasema wanauanga watu, wanatoa kidneys, wanatoa figo, wanatoa body organs. You are shouting amen. You are shouting amen to what exactly? Hmm? Huyu kijana plus the Pastor Gilak, we want to see them arrested. Au mapasta tumewapea nafasi wakadanganya watu na zile fake HIV reports. We are okay. Oh, nimeponya ukimwi, nimeponya kiwete. We are okay mkidanganya watu na vitu kama hizo. But when it comes to taking someone's life, this kijana hadi ana mention majina Sylvia. And it's true, kuna kijana anaitwa Sylvia amemalizwa juzi. So we want to see huyu kijana ameshikwa, we want to know the whole story and we want to see those people receiving justice. Whether ni Bahati huyu tunajua, whether ni nani, na because alimumention vizuri ni msanii, we want to see action being taken. Na kama ni uongo, we also want to see this kijana in jail because ameweza kuaccuse Bahati na very serious allegations. Da, Bahati ako na familia, ako na watoto, na Bahati ni mtu ambaye hata kama ako na drama zake, CV yake anafaa kuiprotect for the sake of the future of his kids. You know? Makanisa siku hizi imekuwa na mambo mengi sana. And someone will ask, kwani unaenda kanisa? Makanisa imekuwa na maupuzi mingi sana. Madhabahu haifai kutumika hivi. No, madhabahu haifai kutumika hivi. But all in all, kweli itajulikana.